Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa siku moja hivi, ayu nnasi ahabbu ila Allah, ni mtu gani anayependeza sana kwa Allah? Mtu gani anapendeza sana kwa Allah? Swali la kawaida sana. Nani anapendeza zaidi kwa Allah? Sikiliza na majibu yake mepesi sana. Akasema, anfa'uhum linnas, yule anayetoa faida nyingi kwa watu, anayetoa faida nyingi kwa watu, anayenufaisha watu sana, huyo anapendeza sana. Leo dunia inakaribia kupoteza hilo, na walenga na vijana wanaomaliza vyuo wanakaribia kupoteza hilo. Kila anayemaliza chuo akili yake haiko huko kutoa huduma kwa watu. Yeye akili yake nipate kazi gani, nipate pesa ngapi, nifanye nini, akili yake iko huko. Kwa hiyo yeye tu, yeye. Hata akipata kazi anakuwa balaa, anatafuta namna gani yule aliyempa kazi hamuoni ili akusanye yeye, maana ile ya ukhalifa yote imepotea. Tuko vizuri? Ayu nnasi ahabbu ila Allah, ni mtu gani anayependeza sana kwa Allah? Anfa'uhum linnas, anayetoa faida nyingi kwa watu, anayenufaisha sana watu. Vijana wakilitambua hilo, wakawa wanasoma kwa bidii, halafu kwenye akili yake kazi anayofikiria kuifanya, lengo la kwanza likawa kwenye akili, itahudumia vipi jamii? Kazi hii itatoaje huduma? Na wangekuwa wanafikiria hilo, akili zile za ajira zingepungua kidogo, kuajiriwa tu, ule utumwa wa ajira ule. Leo vijana wengi maskini wakitoka vyuo akili yao wote kuajiriwa, kama sio wengi, kama sio wote basi wengi. Utafikiri vile vyuo viliwafanya kwamba viwafanye watumwa sasa. Kumbe vyuo ilikuwa masomo ni kuwapanua akili zao kuweza kujitegemea, kufanya kazi vizuri, kutoa huduma katika jamii. Lakini wakishakosa ajira, yani basi nyumbani yeye mzigo fulani hivi, hawezi kusaidia jambo lolote, hawezi kufanya kitu chochote. Hata kama wazazi wao wana vitu vya kuweza kuwaendeleza wao, hawavioni. Mzazi wake ana ardhi, ana ng'ombe, ana nini, ana nini, vyote havioni, amekosa ajira. Na akili yake inamwambia mimi nikipata ajira ndio nitakuja kuendeleza ng'ombe wa mzee. Yaani wa ng'ombe huwezi kuendeleza bila ya kupata ajira. Sasa nitaendelezaje? Si ungemshawishi babako tu kama ng'ombe wako 50, ukamwambia mzee, katika ng'ombe 50 hebu tufanye maarifa, wanne tu kwanza tuuze ili tufanye kitu fulani. Mshawishi katika usomi wako, ndivyo sivyo? Mzee maskini alikuwa anafuga kizamani, ng'ombe wake wanatembea huku na kule na kule, wanaharibu ardhi bure. Naambia mzee, unajua hii ardhi ni kubwa sana hii, hebu tuuze wanne. Katika wanne tutakaouza, mimi ninafanya maarifa, tunachimba kisima hapa. Tukichimba kisima hapa tutafanya maarifa tena, tutaweka tenki hapa, halafu utaona nini kitakuja kufanya. Haiwezekani huyo msomi akabuni kitu cha namna hiyo. Mzee akija akifikiria kweli, ah, kweli bwana, anamwambia basi wanne hawatoshi bwana, uza 10 kwanza. Utachimba kisima, utaweka tenki, utanunua sola, utafanya hivi, vitu vyote vikishakaa vizuri hivi, ardhi yetu tutaigawa hivi na hivi. Ng'ombe badala ya kutembea tembea hawa tumeshawapigia wigo, wanakula hapa, wanakula pale, maji yanamwagiliwa, majasi yanaota. Haiwezekani hivyo. Lakini kijana akikosa ajira anaweza kumwambia kusema, bwana, mimi natamani nipate ajira ndio niweze kuendeleza hawa ng'ombe wa mzee na mashamba na ndio nini sasa? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoulizwa mtu gani anayependeza sana kwa Allah, alisema anayenufaisha sana watu. Nasema hilo duniani leo tunaanza kuharibiwa, linapotea. Kizazi tunachokwenda nacho leo kinaanza kupoteza mwelekeo huo. Kizazi kimekuwa kinalelewa shule kule, chuoni kule, fikra fulani fulani za kimagharibi tu, halafu analelewa na televisheni zinazomdanganya. Kijana anaanza maisha siku mbili tatu, ana yadi ya magari, ana hivi ana hivi, halafu basi amefanya vipi? Akhi, tunalelewa na uongo mtupu namna hiyo. Kwa hiyo naye anataka siku mbili tatu awe na yadi ya magari, awe na hivi na hivi kwa siku tatu.
Ye kwao babake alimlea mpaka amekuwa mkubwa, akamsomesha kwa vitu vidogo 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 mpaka akafikia pale, mpaka yeye amekuwa mkubwa ndio nyumba inaanza kukamilika, inakaa vizuri. Yeye lakini anataka miezi 3 ya ajira awe ameshajenga nyumba, amepata na gari, amenunua na ng'ombe, amefanya hivi na hivi. Itakuwaje? Ni yeye anajifikiria yeye, ataiba tu. Kesho kaajiriwa hapa, kesho kutwa kaajiriwa pale, kila siku mwizi mwizi mwizi. Sisemi wote wezi, la hasha, lakini mwelekeo unabadilika. Hebu vijana, mkimaliza masomo yenu, masomo ya wakomboe akili zenu, popote pale mlipo, mtoe huduma, fikirieni kutoa huduma katika jamii, ndio mtapendeza kwa Allah, maana ya ukhalifa itatimia.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.